Lakini Yusufu alikuwa ni muota ndoto, na ndoto zake zilionyesha kwamba yeye ni mtu mkubwa au mtu anayetabiliwa kuwa na mafanikio zaidi ya ndugu zake katika mtazamo wetu kibinadamu. Na hivyo hali hiyo ikawajengea chuki na hata wakataka kumuua ndugu yao. Ni chuki ambayo hata sisi tunakuwa nazo kwenye familia zetu. Tunachukiana wanandugu, wanafamilia. Kuna wengine wanafikia mpaka hatua ya kuuana au kuombeana mabaya. Kumwombea mabaya ndugu yako, umemuua tu kwa sababu hutaki awepo katika ile baraka au neema ambayo Mwenyezi Mungu anamjalia. Lakini pamoja na yote hayo, ukadhihirika ukweli wa ndoto za Yusufu. Ingawaji walimuuza akaenda huko Misri, akawa mtu mkubwa maarufu. Mwenyezi Mungu akamjalia kuwa mwokozi wa watu kwa kutafsiri ndoto ambayo ilipelekea basi mfalme kutunza chakula kwa ajili ya wakati wa njaa. Sasa Rubeni na ndugu zake wamelazimika kusafiri kutafuta chakula, na hivyo huyu Yusufu ndugu yao ambaye walitaka kumuua ndiye anayewaokoa kwa kuwapatia chakula. Ndugu zangu, pengine na wewe mtu uliyemwombea mabaya, pengine hata ulitaka asifanikiwe, anapo kutendea wema, sijui unajisikiaje? Ni lazima ujisikie aibu, ni lazima ujisikie vibaya, lakini ni lazima uwe na toba. Na wakati mwingine mtu anakutendea wema, yeye hajui kama ulikuwa unamwombea mabaya. Hata kazini, mwingine anapandishwa cheo, unamchukia au anakuchukia, unakuja kuwa mtu wa msaada kwake au anakuja kuwa mtu wa msaada kwako kutokana na ile nafasi aliyokuwa nayo pale kazini. Ndio wengine tuna mioyo migumu, hatuwezi kuonyesha toba. Pamoja na yote hayo, bado tutataka kumwombea asifanikiwe au ile baraka aliyokuwa nayo imuondoke. Ndugu zangu, kama hauwezi kufurahi na mtu katika mafanikio yake, kama hauwezi kupokea kwa shukrani mtu akishiriki nawe mafanikio yake, basi tambua utakuwa hivyo pia mbele ya Mwenyezi Mungu. Unamkosea Mwenyezi Mungu, unatenda dhambi, tena unamfuata Mwenyezi Mungu akusamehe. Lakini msamaha ambao Mwenyezi Mungu uliyetenda dhambi makosa kwake, usionyeshe kubadilika mwenendo wako. Hivyo ndugu zangu, tujifunze uongofu wa Paulo. Paulo anakiri kwamba alimtesa Kristo, lakini Kristo amemsamehe na Paulo akaongoka. Nasi ndugu zangu, tunapopata neema ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa watu ambao tumewatesa, tumewaumiza, hatukutaka wawe na mafanikio, tujaliwe toba. Zaidi sana Mwenyezi Mungu kila siku anatujalia msamaha wake, anatujalia tusiyoyastahili. Tujaliwe kuwa na moyo wa hofu wa kuendelea na ukaidi katika dhambi. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.